Halo ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika chaneli yetu ya Kirua Intergrated Agro Business, chaneli ambayo inahusika na kutoa masomo mbalimbali yanayohusiana na kilimo na ufugaji. Lakini kabla hatujaenda kwenye somo letu la leo, nikuombe wewe mtazamaji usubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Itakuja kengele na yenyewe ibonyeze pia. Kwa kufanya hivyo, itakusaidia wewe kupata video mbalimbali ambazo tutakuwa tunaweza kuzirusha katika chaneli yetu. Leo ndugu mtazamaji, nimekuja na somo la kilimo bora cha papai, hasa katika upande wa uoteshaji mbegu katika vitalu. Kumekuwa na changamoto na malalamiko mbalimbali kutoka kwa wakulima, hasa katika kuotesha mbegu. Wanapochukua mbegu dukani na kwenda kuziotesha, wanakuta mbegu zile hazioti vizuri. Mwisho wa siku wanapata hasara, kwa sababu unakuta wanaishia kwenye 10% au 20%. Pengine inawezekana ni kutokufuata hatua za uoteshaji wa mbegu, lakini mara nyingi wakulima wanakuwa wanalalamikia kwamba mbegu labda haikuwa bora au ilikuwa imesha expire. Hii inaweza ikawa kuna ukweli ndani yake au kukawa hakuna ukweli, ila kukosea kwa hatua ambazo zinatakiwa katika uoteshaji wa mbegu. Na uhakika tutaenda kuangalia hatua moja baada ya nyingine katika kuotesha mbegu katika vitalu, na uhakika katika video hii, utakapokuwa umeangalia video hii hadi mwisho, utaweza kuotesha mbegu zako vizuri na kupata uotaji wa 90% mpaka 95%. Kwa hiyo usiondoke, endelea kubaki na sisi ili uweze kupata suluhisho la tatizo lako. Lakini kabla hatujaenda kwenye hatua moja baada ya nyingine, kama huja subscribe kwenye channel yetu, ni kuombe ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza kengele. Hii itakusaidia wewe kupata notification ya video mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka kwenye chaneli yetu. Hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa wewe kama mkulima uifuate ni kwamba unapokwenda kuchukua mbegu yako dukani, hakikisha unachukua mbegu ambayo haijakaa sana dukani. Utawezaje kugundua kwamba mbegu hii haijakaa sana dukani? Angalia kwenye pakiti yako, utaangalia tarehe ya mbegu ilipokuwa packed. Kwa mfano, mimi mbegu hii niliichukua tarehe 15 mwezi wa 3, ambapo nilikuwa nimeshaandaa vitalu vyangu kwa ajili ya kuotesha mbegu hii. Lakini ukiangalia kwenye pakiti hiyo inaonyesha mbegu hii imekuwa packed tarehe 3 mwezi wa 2 mwaka 2022, ambapo na mimi nimechukua mbegu hii tarehe 15 mwezi wa 3 2022. Kwa ukiangalia tangu mbegu imekuwa packed kwenye kifungashio chake mpaka inaenda kuoteshwa ni almost kama mwezi mmoja tu na siku kadhaa. Kwa hiyo hii itakusaidia kuepusha ile changamoto ya kwamba mbegu imekaa sana na huenda ndio ikawa ni sababu ya mbegu yako kushindwa kuota vizuri. Lakini hatua nyingine ya pili, hakikisha udongo wako ambao umetumia kujaza viriba vyako umechanganywa vizuri na mbolea ambayo imeoza, mbolea ya samadi ambayo imeoza. Mara nyingi tunashauri kutumia mbolea vunde au mbolea ya mboji. Hakikisha unachanganya udongo wako uwe laini, unauchanganya vizuri na mbolea ya mboji, kisha ndio uchukue udongo huo Ujaze kwenye viriba vyako. Hatua nyingine ya pili, ya tatu ni hakikisha kwamba umejaza viriba vyako vinavyotosheleza mbegu yako kabla ya kuloweka mbegu. Usije ukaloweka mbegu kabla hujajaza viriba vyako, hujaandaa viriba, kwa sababu mbegu inaweza ikafikia muda wa kupeleka kwenye viriba, wakati huo bado wewe hujajiandaa au huna viriba kwa ajili ya kuweka mbegu hiyo. Hatua ya nne, hakikisha unaloweka mbegu yako kwa muda wa masaa 72 kwenye chombo ambacho ni kisafi na maji ambayo ni masafi pia. Lakini wakati umeloweka mbegu yako kwa muda huo wa masaa 72, hakikisha kila baada ya masaa 6 unamwaga maji yaliyoko kwenye mbegu yako ile ulioloweka, unaongeza maji mengine mapya ambayo ni masafi. Baada ya mbegu yako kukaa kwenye maji muda wa masaa 72, tunaenda kwenye hatua nyingine ya tano ambayo utahakikisha kwamba unachukua mbegu yako unaiweka kwenye kitambaa ambacho kinaweza kupitisha hewa kwa haraka na kwa wepesi. Kisha chimba shimo dogo ambalo litakuwa linapigwa na miale ya jua. Uweke mbegu yako ulioiweka kwenye kitambaa, uifunge vizuri, fukia kwenye shimo hilo, then utakuwa unamwagilia kwenye lile shimo asubuhi na jioni. Baada ya hapo utakuwa unaendelea kufuatilia mbegu yako. Baada ya siku 5 mpaka 7 utakuta mbegu yako imekuwa imepasuka. Na baada ya mbegu yako kupasuka, baada ya hizo siku 5 mpaka 7, hatua inayofuata ni kuchukua mbegu hiyo na kuweka kwenye viriba. Kwa hiyo sasa kwenye kiriba utakuwa umechimba vishimo vidogo vidogo kwa kutumia kijiti, alafu kisha utakuwa unachukua mbegu yako kwa uangalifu kwenye kitambaa, usije ukavunja mizizi, kwa sababu kile kilichopasua pale kwenye ile mbegu yako ile ni mizizi na sio majani. Kwa hiyo hakikisha unachukua mbegu yako vizuri bila kuvunja mizizi, unaitanguliza kwenye kile kishimo ulichokichimba kwa kutumia kijiti kwenye viriba vyako. Na hakikisha ule mzizi ndio unaangalia chini, usije ukatanguliza ile mbegu ambacho ni kitunda cha mbegu kile ndio kikawa kinaangalia chini na mzizi ukawa unaangalia juu. Hapo utakuwa umefanya vice versa, yani kichwa juu chini, miguu juu, kitu ambacho kitasababisha mbegu yako pia isiweze kuota, kwa sababu mizizi imekaa juu ya udongo na haiwezi ikageuka shina likageukia juu. Kwa hiyo hakikisha mzizi ndio unakuwa unatangulia chini. Baada ya hapo, hakikisha unafukia mbegu yako kwa kutumia udongo laini, lakini usifukie sana kwa sababu mbegu ya papai haina uwezo wa kusukuma sana udongo. Kwa hakikisha unatumia udongo ambao ni laini, lakini usifukie kwa udongo mwingi sana ambapo utasababisha mbegu ishindwe kusukuma ule udongo na kutoka nje. Kwa hakikisha unatumia udongo mchache. Baada ya hapo ya kumaliza hatua zote hizo, hatua nyingine inayofuata ni kuhakikisha kwamba unafunika kitalu chako au viriba vyako kwa kutumia majani makavu. Kwa hiyo utafunika. Baada ya hapo utanyweshea kwa kutumia keni. Utanyweshea. Kwa nini tunafunika? Tunafunika ili kuhakikisha kwamba wakati wa kunyweshea maji yasije yakatoa mbegu zetu juu ya udongo na kisha kusababisha mizizi kutoshika kwa haraka. Kwa hiyo utafunika kwa kutumia majani makavu, kisha utanyweshea mbegu zako. Lakini hatua nyingine ambayo ni ya muhimu pia, hakikisha kitalu chako kinakaa sehemu ambapo ni salama sana, wanyama hawawezi kuingia kama kuku, wanyama wengine ambao wanaweza kuharibu kitalu chako au viriba vyako. Mwisho wa siku na mbegu zako zitakuwa zimepotea na utakuwa ni umepata hasara. Hizo ndio hatua ambazo ndugu mtazamaji ukizifuatilia kwa makini moja baada ya nyingine, Na uhakika hauwezi kupata hasara tena, na utafikia uwezo wa kupata uotaji wa 90% mpaka 95%. Nikifikia hapo niseme asanteni sana, na usisahau kusubscribe, lakini usisahau kuweka komenti zako, maoni, swali na ushauri, ili tuweze kwenda pamoja katika eneo hilo la komenti hapo chini. Asanteni sana na karibuni tena.